Muhimu sana pia tukifikiria mbele, tuhakikishe tunaheshimu raia na tunawapea kipaumbele. Wale watu wametoka Embu hapa, mukamaurie no mamwire niembesekene na kuthikiriria ground. Mimi nasikiza wananchi ndio niende kufanya kazi. Niguo kaate ni maveni kana vena nia bai. Niguo kaate kuo. Wakati finance bill ililetwa ya 2024, mimi nilisikiza vizuri. Nikasikia wananchi wanasema, "Mukunji, ukienda kuweka yes, tuko na wewe studio." Mimi nikaenda pale nikasema no. Nikasema no. Na nikaingia kwa shida mingi sana na wadosi yangu wa serikali. Lakini hadi wa leo I've never regretted kusema ile kitu wananchi wa Manyatta walinituma niseme bunge. Kwa sababu wananchi ndio wadosi yangu. Na wote wanaweza qualify kwenda bunge. Ni vile tu walituma Mukunji kwa sababu yeye anakaa pia ako sawa kiakili, anaweza ng'ang'ana na maneno yao. Si ni ukweli? Wakati hii Riggy G alikuja kuletwa kukarangwa pale bunge, mimi pia nikarudi kwa wananchi wangu. Nikawauliza, "Mnataka niende niweke signature Riggy G aende?" Wakaniambia niseme no. Nikaenda kule nikasema no. Si ni sawa sawa? Kwa sababu sauti yako ni sauti ya raia, si sauti yako wewe. Yes, unaweza ongea maneno yako, lakini viongozi wakijua sauti yao ni sauti ya raia, hii nchi yetu itaendelea mbele zaidi. Ni kweli ama ni uongo, watu yangu? Ya tatu, juzi kumekuwa na maneno ya abductions. Hawa maGen Z, na nimefurahia sana Bishop, umekaribisha maGen Zs kwa kanisa. Pigieni Bishop makofi. We cannot ignore that the future is not with the people who are already there, but the people who are coming to serve us. The Gen Zs. Juzi kumekuwa na maneno mingi sana ya abductions. Na kule Embu kwetu, kijana fulani anaitwa Billy Mwangi akakamatwa na akafungwa, tukamsahau for close to 20 days akiwa ameshikwa na hatujui amepelekwa wapi. Na mimi nikatokea kwa street za Embu, nikasema hakuna vile naweza itikia huu kijana auawe ama apotee, na ni kijana na mtoto ya mama kama mimi. Na tukang'ang'ana mpaka huyo kijana akapatikana. Saa hii ako nyumbani kwa mamake na babake. Wacha Mungu aitwe Mungu in the name of Jesus. Na if there is a legacy of leadership, ile ningetaka mkumbuke, ni legacy of leadership ile unaongea na unatetea watu yako. That is the legacy of leadership. Na kwa sababu hiyo ndiyo kitu ya muhimu, kama kanisa, hata nyinyi maombi tunahitaji zaidi kwa hii nchi yetu ya Kenya. We need more prayers ili tuweze kuhakikisha we have leaders who can stand with us wakati yenye tunahitaji uongozi ikue. Na juzi nimeona a lot of activities zimeanza, kwa sababu niliona sasa huku kuna deputy rais anaitwa Mheshimiwa Kindiki, na jana ameita watu kule kwake kunaitwa Mukothima, something like that. Na huko Mukothima walienda na mabasi za shule. Hizo mabasi zikirudi zilikuwa zimeharibika shocks na kila kitu, kwa sababu barabara ni mbaya. Alafu kufika pule, Deputy Rais alikuwa amepikia watu wale wenye wamefika tu, wale wageni wake, hajapikia locals. Locals wakaingia wakachukua chakula yote, wageni wakaenda bila chakula. Wakatoka huko wamenuna sana, wamepiga kelele, wakanipigia, "Mukunji, nataka kukutumia message upelekee Deputy President. Kwanza Deputy Rais, ujue sasa uko na ka invoice ndakutumia ya magari zangu za shule za Manyatta, kwa sababu hiyo pesa ni mingi sana, haiwezi lipwa na capitation."
Na ni muhimu sana tujue siku hizi viongozi wakuje kwa watu, si kuita watu kwingine, kwa sababu hiyo inakula pesa ya taxpayers. Wacha viongozi wakuje huku. Tungekuwa na viongozi hapa singekuwa mzuri? Si mungetaka kuwaona wakiwa hapa? Wangetumia hiyo pesa mingi ati kupangisha watu line. Mimi naona pesa yetu inatumika vibaya. I want to say that it is okay to consult, lakini ni vizuri zaidi wakati unaonekana kama unaletea watu agenda mzuri. Na pia yeye akapotea akaenda akaacha watu yangu kule Mukothima, akawaacha hapo akaenda. Sasa mimi nashauri Deputy Rais aangalie ili kusikuwe na hizo malalamiko tena. Kama ni kupangia watu, kuna mwingine alinipigia ananiambia walipewa 3,000, wangeongezwa 2,000 ya hardship allowance, kwa sababu ilikuwa hard sana kurudi tena huku kwetu Embu.
Kwa majina ni Mary Mongo to the
Dereva kiwa shetani mwisho wake.
Fikiria kwamba ukiwa askofu una jibu ya kila jambo. Bwana
Bwana Yesu asifiwe.
Tabia ni mbaya. Badala ya kujikuta madhabahuni unaweza kujikuta mahakamani. Lakini kwa mapenzi ya Mungu itapona. Jifundishe kubalance na watu. Hii search ya the electoral committee hata Embu kutajwa hata hapa. Sasa hatujazoea sisi tunakaa huko kwa kamia. Haya. Kamati ya utafutaji na electoral. Bwana
Na saa hii ile amani iko tunaifurahia. Si mnaona?
Pia ambaye alihakikisha kuwa kila hatua ilifanywa. So kuwa askofu siku kumaanisha shida imeisha.
Na mwambie kanisa lote lilikuwa wapi? Kirinyaga, si ndio? Si lilikuwa Embu?
Langu tu ni kukupongeza na kukuambia kwamba wakitumia rasilimali zao. Hiyo ni archdeacon na tena mwinjilisti kwa mwito. Sisi watu wa Manyatta wale tumetoka huko msituni tulikuwa unajua, naona maaskofu
Our Bishop Saverio, congratulations.
Bwana Yesu asifiwe.
Alete salamu zake kisha atatuitia the emeritus. Welcome.
Na watu hii search ya the electoral committee hata Embu kutajwa hata hapa.
Sisi kama viongozi, we have to work hand in hand with our churches. Na mimi naomba viongozi msikize zaidi vile kanisa inaongea. We cannot ignore the voice of the church. Juzi nimesikia kanisa Katoliki ikituambia kama viongozi tutoke juu ya gari turudi tufanye kazi. Na nimesikia hiyo message imerudiwa hapa na Archbishop Emeritus ya kwamba uongozi saa hizi lazima ikuwe uongozi ya watu, and the church should not be cowed. Bishop, mtu asikutishie ukose kuongea ile kitu inafaa kuongewa, kwa sababu Mungu pia atakuuliza maswali. Wakati maneno ya SHA haifanyi, hatuwezi sema kanisa inyamaze. Na wewe ukienda hospitali ukose dawa, utapigia bishop ama upigie mheshimiwa. Tukisema SHA ianze kufanya kazi, it is the same thing, kwa sababu everybody is affected. Na mimi niko na ushauri, kwa sababu hapa naona iko watu ya media. Niko na ushauri kwa rais wetu William Ruto, kwa sababu nimeona watu wakihangaika sana wakiuliza hii area yetu, Mheshimiwa Rais sijui akuje atembee, akuje atusalimie. Ile kitu muhimu watu wa hii area yetu wanataka si kusalimiwa, ni kufanyiwa ile kazi tuliwaambia tutafanya wakati mlitupea nafasi ya uongozi. Wananchi, ni ukweli ama ni uongo? Kwa sababu hata kusalimiwa Ukuje usalimiwe uambiwe halo. Utakula halo? Utakula halo? Ile kitu muhimu ni ile program tunaleta ya serikali ifanye kazi. Na hakuna haja ya kusema tutatembea, tutafanya hii. Tunahitaji zile vitu tumesema zifanye kazi, zifanye, ndio tuweze kuendelea mbele. Ya pili, muhimu sana pia, tukifikiria mbele, tuhakikishe tunaheshimu raia na tunawapea kipaumbele. Wale watu wametoka Embu hapa, mukamaurie no mamwire, nie mbisikene na kuthikiriria ground. Mimi nasikiza wananchi ndio niende kufanya kazi. Niguo kaate ni maveni kana vena nie bai? Niguo kaate guo? Wakati finance bill ililetwa ya 2024, mimi nilisikiza vizuri. Nikasikia wananchi wanasema, "Mukunji, ukienda kuweka yes, tuko na wewe studio." Mimi nikaenda pale nikasema no. Nikasema no. Na nikaingia kwa shida mingi sana na wadosi yangu wa serikali. Lakini hadi wa leo I've never regretted kusema ile kitu wananchi wa Manyatta walinituma niseme bunge. Kwa sababu wananchi ndio wadosi yangu. Na wote wanaweza qualify kwenda bunge. Ni vile tu walituma Mukunji kwa sababu yeye anakaa pia ako sawa kiakili, anaweza ng'ang'ana na maneno yao. Si ni ukweli? Wakati hii Riggy G alikuja kuletwa kukarangwa pale bunge, mimi pia nikarudi kwa wananchi wangu. Nikawauliza, "Mnataka niende niweke signature Riggy G aende?" Wakaniambia niseme no. Nikaenda kule nikasema no. Si ni sawa sawa? Kwa sababu sauti yako ni sauti ya raia, si sauti yako wewe. Yes, unaweza ongea maneno yako, lakini viongozi wakijua sauti yao ni sauti ya raia, hii nchi yetu itaendelea mbele zaidi. Ni kweli ama ni uongo, watu yangu? Ya tatu, juzi kumekuwa na maneno ya abductions. Hawa ma-Gen Z, na nimefurahia sana Bishop, umekaribisha ma-Gen Zs kwa kanisa. Pigieni Bishop makofi. We cannot ignore that the future is not with the people who are already there, but the people who are coming to serve us. The Gen Zs. Juzi kumekuwa na maneno mingi sana ya abductions. Na kule Embu kwetu, kijana fulani anaitwa Billy Mwangi akakamatwa na akafungwa, tukamsahau for close to 20 days akiwa ameshikwa na hatujui amepelekwa wapi. Na mimi nikatokea kwa street za Embu, nikasema hakuna vile naweza itikia huyu kijana auawe ama apotee, na ni kijana na mtoto ya mama kama mimi. Na tukang'ang'ana mpaka huyo kijana akapatikana. Saa hii ako nyumbani kwa mamake na babake. Wacha Mungu aitwe Mungu in the name of Jesus. Na if there is a legacy of leadership, ile ningetaka mkumbuke, ni legacy of leadership ile unaongea na unatetea watu yako. That is the legacy of leadership. Na kwa sababu hiyo ndiyo kitu ya muhimu, kama kanisa, hata nyinyi maombi tunahitaji zaidi kwa hii nchi yetu ya Kenya. We need more prayers ili tuweze kuhakikisha we have leaders who can stand with us wakati yenye tunahitaji uongozi ikue. Na juzi nimeona a lot of activities zimeanza, kwa sababu niliona sasa huku kuna deputy rais anaitwa Mheshimiwa Kindiki, na jana ameita watu kule kwake kunaitwa Mukothima, something like that. Na huko Mukothima walienda na mabasi za shule. Hizo mabasi zikirudi zilikuwa zimeharibika shocks na kila kitu, kwa sababu barabara ni mbaya. Alafu kufika pule, Deputy Rais alikuwa amepikia watu wale wenye wamefika tu, wale wageni wake, hajapikia locals. Locals wakaingia wakachukua chakula yote, wageni wakaenda bila chakula.
Wakatoka huko wamenuna sana. Wamepiga kelele, wakanipigia Mukunji. Nataka kukutumia message upelekee Deputy President. Kwanza Deputy Rais ujue sasa huko na ka invoice ndakutumia ya magari zangu za shule za Manyatta, kwa sababu hiyo pesa ni mingi sana, haiwezi lipwa na capitation. Na ni muhimu sana tujue siku hizi viongozi wakuje kwa watu, si kuita watu kwingine, kwa sababu hiyo inakula pesa ya taxpayers. Wacha viongozi wakuje huku. Tungekuwa na viongozi hapa singekuwa mzuri? Si mungetaka kuwaona wakiwa hapa? Wangetumia hiyo pesa mingi ati kupangisha watu line. Mimi naona pesa yetu inatumika vibaya. I want to say that it is okay to consult, lakini ni vizuri zaidi wakati unaonekana kama unaletea watu agenda mzuri. Na pia yeye akapotea akaenda akaacha watu yangu kule Mukothima, akawaacha hapo akaenda. Sasa mi nashauri Deputy Rais aangalie ili kusikuwe na hizo malalamiko tena. Kama ni kupangia watu, kuna mwingine alinipigia ananiambia walipewa 3,000, wangeongezwa 2,000 ya hardship allowance, kwa sababu ilikuwa hard sana kurudi tena huku kwetu Embu.